Hakuna kama wewe.
Bwana, tunakuinua. Thank you.
Unaweza Yesu,
Baba wetu na Mungu wetu, tunalisifu jina lako asubuhi ya leo.
unaweza Jehova, unaweza, hakuna kama wewe.
Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu Baba ambao umetukuka na umekaa mahali palipo juu mno. Pokea sifa zote, pokea heshima, kupokea na mamlaka, maana unazistahili.
Unaweza Mungu wangu, unaweza Jehova.
Mbele zako Mungu wetu, twasongea hemani mwako, twasongea miguuni pako, katika patakatifu pako Bwana, katika pazuri pako Mungu wetu, umesongea asubuhi ya leo.
Asante Yesu. Yes, Lord. Yes.
Mioyo yetu Baba ina matarajio makuu kutoka kwako.
Asante Yesu.
Tumekuja Bwana katika ibada ya asubuhi ya leo ili Mungu tukakutane na wewe.
Yes.
Tunatamani Bwana ukanene nasi, tunatamani Bwana ukatuinue, tunatamani Bwana ukatutie nguvu asubuhi ya leo.
Yes, Jehovah. Yes, Lord.
Tusongeze Bwana katika hatua ingine, tukakuone katika utukufu mwingine, ewe Mungu wetu.
Testimony zako kwa mfalme.
Asante Mungu wetu, matumaini yetu ni kwako.
Yes.
Usalama wetu Baba umefichwa ndani yako. Wewe Baba ndiwe baraka zetu Bwana, unayetupatia ushindi siku baada ya siku, umekuwa tegemeo letu.
Yes, Lord. Yes.
Asante kwa kila baraka, baraka za mwilini na hata baraka za rohoni, Mungu wetu ambao Bwana umetupatia.
Asante Jehova. Asante Jehova. Yes.
Tunazidi kusema ni asante.
Asante Yesu.
Wewe ni mwema Bwana, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, umetembea pamoja nasi Mungu tangia mwaka ulipoanza, na Bwana tunafurahia tunapokaribia kuona mwisho wa mwaka huu.
Yes. Yes, Lord.
Tunafurahia Bwana kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya Januari.
Yes.
Mungu wetu tunafurahia, maana tuliona mwaka jana na mwaka huu Baba umetujalia kuona wakati kama huu.
Yes, Lord.
Baba tunazidi kuvunjika mbele zako, maana imegharimu mkono wako Bwana, imechukua mkono wako, sio kwa sababu ya bidii zetu Mungu wetu, bali Bwana wewe umetupatia pumzi ya uhai.
Yes, Lord.
Bwana umetulinda, umetuepusha na mabaya katikati ya mwaka. Changamoto Bwana Baba zimekuweko, lakini Bwana umetuhifadhi. Na asubuhi ya leo tumekuja kukushukuru, tumekuja Baba kukuabudu, tumekuja Baba kusikia neno lako ewe Mungu wetu asubuhi ya leo.
Asante Yesu. Asante Jehova. Yes.
Bwana ukabariki maisha yetu, na Bwana ukainue maisha yetu. Tembea pamoja nasi Mungu wa utukufu, tujalie neema na kibali chako cha kipekee. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen. Thank you, Jehovah.
Amen.
Asante Yesu.
Tupige Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tufanye shangwe moja nzito nzito ya 1st January, 1st December. Hallelujah. 1, 2, 3.
Jesus.
Hallelujah. Glory to Jesus. Father, we bless you.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Father, we bless you.
Hallelujah.
Father, we thank you.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen. Amen.
Mighty is your hand.
Amen. Thank you, Jehovah Lord.
Mighty is your name.
Asante Mfalme.
Worthy, Lord.
You are worthy, Jehovah.
You are worthy this morning.
You are worthy, Jehovah.
Bwana, tunakuinua. Father, we thank you.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema my life.
My life.
My life.
My life.
Gusa jirani yako mwambie aseme my life. Hallelujah. Sema my life will never, ever, ever be the same again.
My life will never, ever, ever be the same again.
Maisha yangu hayatabaki vile tena katika jina la Yesu.
Maisha yangu hayatabaki vile tena katika jina la Yesu.
Na siku ya leo ni siku yangu, ni siku yangu ya kubarikiwa katika jina la Yesu.
Na siku ya leo ni siku yangu, ni siku yangu ya kubarikiwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Si Bwana akubariki sana. Msalimie aliye karibu na wewe, watu wawili watatu, waambie mchungaji amekusalimia katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie wewe ni mtu wa maana, nimeshukuru kuketi na wewe, ninasikia nikiwa na amani nikiwa nimeketi na wewe.
Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Karibishe, mkaribishe, asikia kwamba amepata ukaribisho wa kipekee. Hallelujah. Ningetaka tu appreciate praise and worship team wanapoenda kuketi. Bwana wabariki sana praise team. Thank you so much kwa nafasi yenu. Tunashukuru na tunatambua kile ambacho mnafanya na huduma yenu tunaitambua, na Mungu awabariki sana. Hallelujah. Mimi nimebarikiwa kuwa katika ibada ya asubuhi ya leo, na nachukua nafasi hii nikaribishe kila mmoja wetu katika ibada hii leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wetu wa Januari, na tunapomalizia mwezi huu, ni ombi yangu ya kwamba tumalizie na ushuhuda na tumalizie na ushindi, maana najua kwamba tangia mwaka ulipoanza Mungu aliona mwisho wa mwaka huu, na nina imani ya kwamba katika siku chache ambazo zimebaki Mungu anaweza akafanya lolote.
Yaweza kuwa kwamba katika hiyo miezi kuna mambo hayajafikia vile ulikuwa unatamani yakaweze kufikia, na bado mimi na matumaini ya kwamba for the remaining 4 weeks Mungu anaweza akafanya jambo. Mungu anaweza akakushangaza kwa njia isiyo ya kawaida, maana ninamwamini Mungu ambaye hutokea in the 11th hour. Bwana asifiwe sana. Yaani katika lile risala mwisho, God can appear in your life. Hallelujah. Watu wakabaki midomo wazi, na hata wewe ukabaki kushangaa Mungu alikuweko wapi wakati huo? Maana saa zingine inakaa ni kama jangwa inazidi kushika makali ya joto, lakini kile ninajua ni ya kwamba, mpendwa, nikwambia kwamba bado unapikwa. Haleluya. Wewe bado unapikwa kwa sababu Mungu anataka kutoa kitu kizuri ndani yako, kitu ambacho Mungu atajivunia nacho. Praise the name of the Lord. So asubuhi ya leo ninafurahi nikiwa nimeokoka, na kwa wale ambao tuko nao kwenye mtandao ninawakaribisha. Hapa ni Deliverance Church Taveta, Mchungaji CHARLES MUNGA ndio ninaenda kuhudumu siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Leo ningetaka niongee theme yetu nimeipatia taking care of what you carry. Taking care of what you carry, because you carry something very precious, na ni vizuri uweze kutambua umebeba nini. Ninaelewa ya kwamba Mungu ana kusudi na maisha ya kila moja, na labda kusudi la Mungu au kile Mungu anatazama kutoka kwako labda sio kile ambao kiko ndani yangu. Na kama vile Mungu ametupatia pia sura zetu zinatofautiana, tuko wengi na sura zetu zinatofautiana. Alikupa hiyo sura akiwa na sababu yake. Mimi sijui kwa sababu gani alinipa nikiwa na sura hii, lakini alikupa hiyo sura akiwa na sababu. Alikupatia labda kimo cha juu, labda mwingine alimpatia kimo cha chini, mwingine alikupa sura ya uso inafanana vile imefanana. Na lakini haya yote ni ya kwamba hakuna kitu Mungu amefanya katika kubahatisha. Everything he does katika ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anafanya katika ukamilifu. Kwake yeye huwa ameona kwamba ikaa hivyo vyema na akijua sababu. Na ndipo nakwambia kwamba na hata ndani ya maisha yako kuna kitu Mungu ameweka, na ni vizuri ukaweze kutambua na hicho ambao ameweka, maana najua kwamba ni kitu cha thamani mno, ukaweze kukitunza, maana ukikitunza kitasaidia maisha yako na kitasaidia kifanye kile Mungu alikuwa anataka ufanye, ni kwa sababu ya ufalme wake au ni kwa sababu ya watu wake. Maana kuna kitu kiko ndani yako ili kikaweze kuwa cha msaada na cha faida kwa mtu mwingine au kwa jamii au kwa community. So, sio kwa sababu yako tu, bali Mungu ana jambo, na ninajua kwamba tumepewa neema tofauti tofauti. Kuna mwingine amepewa labda neema ya maombi, yaani maisha yako, nguvu ya maisha yako imefishwa ndani ya maombi. Na niseme ya kwamba kila mmoja wetu ni ya kwamba amequalify kuwa muombaji, na kile nitasema ni ya kwamba, lakini kuna wengine wana neema ya juu sana, kwamba level ya maombi ndani yao imewekwa kwa wingi. Bwana asifiwe sana. The main driving force ambayo iko ndani yake ni maombi. Yaani kuna neema ya maombi imewekwa ndani yake, kwamba yeye amejengeka kimaombi kwa level ya juu sana, na anapofifia katika maombi yeye anakuwa mdhaifu sana, na ile maeneo alikuwa asimamie, aweza kuwa kwamba kumbe kuna mtu labda hata ndani ya kanisa hili ikawa ya kwamba Mungu amempanda hapa ni kwa sababu ya uwezo wa maombi. Kuna mambo Mungu ametaka kufanya katika kanisa na akaweka watu kwa sababu ya kuinua kiwango cha maombi. Mtu mmoja nikasikia akitoa ushuhuda, na ikawa ni katika kanisa, na kukawa na mama mmoja, sijui kama alikuwa ni mama au ni mwanaume, lakini alikuwa mzee tu, ako kule kanisani, na yeye kumbe anapokuwa kanisani yeye kile anapenda tu, yani ni kuomba. Ilikuwa kazi yake ni kumwombea mchungaji na kuombea uongozi wa kanisa. Yani hiyo ndiyo alikuwa mzigo wake amepewa. Yani hiyo akikaa akiamuka, kama hajafanya hivyo anasikia kuna mapungufu. Nasema ya kwamba kuna neema inaachiliwa juu yako.
Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe ujue kwamba ni level ipi Mungu amekuweka. Na mpendwa yule akawa na hali hiyo ya kuomba sana, na hata ilipofika wakati Mungu akamuondoa, kuna mambo yalianza kuwa haendi sawa pale katika maombi. Na ni ya kwamba mchungaji alipoanza kuingia kwa maombi sana kuelewa ni nini, ndiyo akajua ya kwamba Roho wa Bwana akamfunulia kwamba kumbe yule mzee aliyekuwa pale alikuwa anaonekana mkongwe, yeye kuna sehemu alikuwa ameshikilia kubwa sana, na akawa mwaminifu katika hiyo nafasi. So nimesema ya kwamba kila mmoja anastahili kuomba. Bwana asifiwe sana. But we differ in the levels of grace. Bwana asifiwe sana. So ni ya kwamba unaelewa ya kwamba mimi jukumu kubwa sana ambao Mungu amenipatia kuwa hapa ni kwa sababu ya mzigo wa maombi. So mchungaji akaelezewa na akafunuliwa kwamba kumbe yule mtu ndiye alikuwa amesimamisha hali ya uongozi na hali ya nguvu ya mchungaji kuongoza lile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ili mchungaji sasa akaanza kujipanga, akajua kwamba kumbe kuna kifaa kimoja cha vita ambao kimeondoka. So ni lazima tujipange na tuanze kuinua level ya maombi kwa sababu ya kukava ile pengo. Na ndipo nasema ya kwamba it is good to take care. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana pale ndani ya moyo ndipo kuna kitu Mungu ameweka, na usipokilinda vizuri shetani anakiiba, na akikiondoa basi ile nafasi ulikuwa umesimamia inaanza kuwa dhaifu. Ndipo nasema ya kwamba ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu amekuweka katika level ipi. Bwana asifiwe sana. Na niseme ya kwamba ingine is a grace of compassionate, neema ambao unapewa na Mungu wewe ndani ya moyo wako ni ile compassionate, ni hali ya kuhurumia, hali ya kusaidia. Bwana asifiwe sana. Nafikiri kuna zile ministry unasikia kwamba inaitwa compassionate. Kwa mfano kama pale ukielekea Saraita, hii njia kwenda Tangini, kuna mahali mwalimu wetu Frida, mwalimu wetu wa Sunday school, kuna mahali huwa wanaenda na hiyo wanaita compassionate. Kuna ingine iko pale KAG, maana kuna watu Mungu ameweka mzigo ndani yao. Ni kweli sisi zote tunastahili kusaidia, tumepewa hiyo ya kusaidia, but kuna watu ya kwamba jukumu lake kubwa. Amen. Katika maana huyu hata ninasema kwamba mambo ya compassion ni ya kwamba hata katika maombi yako, lakini level ya hii compassionate iko juu. Yaani yeye asipofanya hiyo anasikia kwake kuna upungufu. Kama hajasaidia mtu, akisikia mahali panakaa kama pana upungufu, mtu yule unakuta kwamba ana wepesi sana wa kufika mahali pale na kutaka kujua kuna hali gani ambayo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nimeangalia siku moja nilikuwa nikipita nikija hivi kanisani. Hii nasema by the way. Nikawa nikipita, nimepitia njia katikati ya reli na kule. Nikakuta watoto wengine pale vile wanarushiana vima. Ni watoto wadogo sana. Kama kaka kijana wako tu wanarushiana na wengine ni wadogo. Na nikaona mtu mwingine, nikaona tu amepita na warushiana mai, nikaona hata haimsumbui. Haimsumbui yani, yani huyu mtu hata haoni. Lakini mimi nilishindwa kupita. Siwajua hata wengine walikuwa wa Kisomali. Ikabidi nisimame nihakikishe kwamba nimesettle hiyo kesi. Bwana asifiwe sana. Hata kama siwajui na mimi nilikuwa naenda shughuli zangu, kwa sababu nasema ya kwamba kwa sababu kuna kitu nakuta kwamba Mungu ameweka ndani yako kwa uzito mwingi. Juzi nikakuta wengine walikuwa wanarushia umbwa mawe pale karibu na hii fence ya hospitali. Vijana hivyo hivyo tena wengi walikuwa pale wa Kisomali. Na nikaona vile umbwa vile ina taka kuwakimbiza, ni vile inazuiwa na fence na wao wanakimbia. Sasa wakikimbia kuna wale vijana wakubwa wakubwa na kuna tuili tulikuwa tudogo. Sasa ikawa wanabaki nyuma. Ikabidi wale watoto wale wakubwa niwaite, nikawaambia kwamba hivyo mnavyofanya sio vizuri, maana mkirushia mawe ile umbwa ikitoka nyinyi mtatoroka, mtaacha, lakini hao watoto mtawacha na watachabuliwa na umbwa. So nasema ya kwamba yani unakuta ya kwamba kuna kitu, na sio mimi peke yangu niliona, maana kuna wanaume wengine walikuwa wameketi chini ya miti mingine inakuwaga pale, lakini wao wako tu, lakini haiwasumbui. Bwana asifiwe sana. Ninaongea kuhusu hiyo grace. Kuna grace Mungu anakupatia katika level ya juu. Hauoni kama vile watu wengine wanaona. Haubebi mambo kama vile watu wengine wanabeba. Kuna mchungaji mmoja ambaye juzi amekuwa ordained kuwa askofu, anaitwa Ben. Ni kweli ameshipuka na anaendelea, Lakini nimekuja kuona ya kwamba kile kimempatia favor kubwa sana ni kwa sababu nikaona ya kwamba yani ndani yake na hiyo kitu ya compassionate. Juzi niliona akiwa anaenda kusaidia machokora wengine, machokora wamekufa na wako kule Mosha, lakini sasa mtu akuzika hawana. Saa ingine huwa wanazikana, lakini alipojua kupatikana mtu mmoja katikati yao wakasema kwamba tukienda kwa Ben tukimwambia, na kweli alipoambiwa, kwa sababu ana hiyo, na ikawa sio kuzika tu, lakini akawa na mzigo wa kuwabeba, watafutiwe mahali, wengine wasaidiwe na nini na nini. Ninaongea kwamba ni vizuri tulinde kile tuko nacho. Bwana asifiwe sana. Unajua, unapokuwa na huduma kama hizi, kuna uwezo mkubwa sana wa wewe kuvunjwa moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna uwezo sana wa kuwe. Ndio maana ninasema ya kwamba ni vizuri kulinda, maana unaweza sikia huo moyo wa kutaka kusaidia, lakini unapotaka kusaidia mtu mwingine unasikia vile na kuvunja moyo, anakuambia kwamba hapana, hii hawa ukiwasaidia baadaye hata watakuibia. Tuseme kama hao machokora, hao ukiwalete na uanze kuwasaidia, hawa watakuibia. Huyo ni mtu atakuambia, na kweli inawezekana. Lakini sasa ikiwa hiyo kitu iko ndani yako, utakuta ya kwamba bado inakuchoma na unasikia hapana, mimi nasikia kuendelea. Praise the name of the Lord. Na saa ingine hata waikuibia haikuzuii kusaidia wengine, maana ni kitu imeubika ndani yako. So ninasema ya kwamba kuna vitu ambao ni vya kiungu vimepandika ndani yetu, na wewe kama mpendwa, ni vizuri uelewe, mimi Mungu ameniweka katika upande huu, na ninataka either niko kanisani au niko kule nje. Na zingine ziko na kwamba hata sio kwa sababu watu wengine wameokoka, hata kama hii ya compassionate sio kwa sababu tu mtu ameokoka, lakini ndani yake kumeubika hiyo, anasikia hata katika ile kijiji chao akusanya watoto awafanyie labda kapate, kwa sababu kuna hiyo roho ya kuhurumia iko ndani yake. Na ingine nikasema ya kwamba is the grace of giving, katika hali ya kutoa, hali ya giving. Praise the name of the Lord. Amen. Ni ya kwamba sisi zote tumeamrishwa tuweze kutoa. Tunatoa sadaka, tunalipa fungu la kumi na tunafanya mambo ya maendeleo, lakini niseme ya kwamba but there are people in the church Mungu amewapanda, ukuti ya kwamba labda wao sio waombaji wa ile hali ya juu sana, wako katika ile labda uombaji wa kadri wa sawa, lakini ukija upande wa giving unakuta ya kwamba sasa umeingia laini yao. Bwana asifiwe sana. So wao katika giving hana shida na hiyo, hasubuki na hiyo. Kama hajatoa kile alisikia kutoa, na kila wakati anakuwa na msukumo ndani yake, anasikia tu atoe, anasikia tu afanye, anasikia tu abariki, kwa sababu hiyo ni jambo limeubika ndani yake. Praise the name of the Lord. Lakini kuna mwingine unakuta ya kwamba anaweza akawa na uwezo mkubwa sana wa kipesa, lakini kwa sababu hiyo haijaubika ndani yake, so nasema ya kwamba he don't go that extra mile. So about hii ambayo ninaongea juu yake, it is going to an extra mile. That level of grace ambayo inakupeleka to an extra mile, your giving is extra. Hallelujah. Haikai katika ile kadri, but your level imeenda juu. So kutoa kwako wewe kwanza ndio unasikia umebarikiwa, husikia kwamba umeumia. Na ndio mambo haya nasema ya kwamba haya yana uwezekano mkubwa sana wewe kuvunjwa moyo na ukaacha kufanya, na utakuwa umeachia hiyo nafasi. Maana nimesema ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Tuko pamoja? Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Mimi na wewe, kuna kitu kimewekwa ndani yako, kama hujakifanya, na kunapotokea jambo ambalo linahitaji, yani unakuta ya kwamba uko chapu sana, unafunguka sana, kama vile nimesema ya kwamba hiyo nimekutana na watoto tu, lakini unakuta ukishaona watoto kuna kitu kinaingia. Bwana asifiwe sana. So kile kinaendelea kinakuhusu mara moja, na ulikuwa tu njiani unaenda, lakini inabidi usimame kwanza uelewe, uone ya kwamba no, ninahitaji ni solve hii case, sio niendelee. Lakini ndio nasema ya kwamba that extra mile hauwi tu katika ukawaida. Amen. Yaani hautoi tu kwa sababu umeambiwa utoe, lakini ndani yako kuna unaona zaidi, unasikia msukumo zaidi, na ni vizuri uelewe kwamba Mungu, na mimi nasema ya kwamba kuna watu hata ndani ya hii kanisa Mungu amemweka na amempanda hapa kwa sababu ya kusupport kazi ya Mungu. Amen. All of us we support na tunatoa, but kuna wengine unakuta ya kwamba there is that level of grace, there is that extra mile.
It is above average. Anaweza kufanya pasipo kushurutishwa, na ndani yake akifanya ndiye anasikia kwamba sasa ninasikia vizuri. Amina. Bwana asifiwe sana. Na ingine nimesema that about peacemaking. Peacemaking au peacemakers. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye ndani yake ana hiyo hali ya kutaka kupatanisha. Si Biblia inasema ya kwamba heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. That is Matthew chapter 5, 5 kitu verse 6 hapo. Bwana asifiwe sana. Sipate mtu atusomee. Naona sijasoma Biblia tangu nianze, na naweza kuwa kwamba kuna mtu ninasumbua. My pastor leo nanena maneno yake tu. Kuna mtu amefika pale. Matthew 5, sijui ni 5 kitu 5 verse 6. So ninaongea juu ya mtu aliye na roho ya peacemaking. Ni mtu ambaye anapenda mahali pana amani, anapenda kuleta watu pamoja, anapenda kuwa suluhisho. Mstari wa 9, sio 6, 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So kuna kitu kinasababisha uqualify pia kuitwa mwana wa Mungu, kwa sababu una hiyo roho ya upatanishi. Mahali kuna mafarakano, ukisikia hapo labda kwa majirani mahali kuna mafarakano, sasa wewe inakusumbua, hausikii kutulia, kwa sababu ndani yako kuna kitu, there is that special giving ambayo imewekwa ndani yako ya kuweza kupatanisha watu. Watu wanapovurugana, watu wanapoinukiana, watu wanapopigana vita, kwako unaposikia habari hizo, pengine umesikia hata labda kanisani kuna watu umejua kwamba hawa nilikuwa nawajua walikuwa marafiki sana, walikuwa wameingiana sana, lakini saa hii naona ni kama kuna tofauti imetokea. Basi kwako inakunyima amani na unatafuta mbinu kila njia, nitamwendea mmoja nimsikilize ili nijue ni nini ilitokea. Na mwisho wa siku utakuta umetafuta namna, na uzuri Mungu akiwa ameachilia hiyo neema, God will not fail you, will never fail you. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hiyo ni kitu ameweka ndani yako na ni mzigo. So Mungu atatumia njia yote akupatie huo uwezo ukaweze kuleta watu hapa pamoja, mketi na muongee na uhakikishe kwamba wamepatana. Basi moyo wako unasikia ukiwa na amani. Lakini watu wakiwa hawapatani, wewe unakosa amani. Lakini labda mimi au wewe, kuna wengine wakikosana, hiyo hata haikusumbui. Bwana Yesu sana. Bwana, ai, shauri yao Bwana. Yaani wewe haikusumbui, lakini kumbe kuna mtu mwingine, kwa sababu kuna kitu kimeubika ndani yake. So ninasema ya kwamba there are varieties of things au neema ambayo tumepewa, lakini mtu unakuta ya kwamba you are more special in that area than other people. There is a level of grace. Charo salimiane kasokoni. There is that special grace ambayo uko nayo ya kutekeleza hiyo huduma. Ndipo nimesema ya kwamba there is that one about peacemaking, bringing people together, you sat with them, you sit with them, mnaongea, unahakikisha ya kwamba maana naamini ya kwamba Biblia katika kitabu cha Wakorintho inasema ya kwamba tumepewa hiyo kipawa au karama ya upatanishi. Bwana asifiwe sana. We have been given the gift of reconciliation. Hiyo ni katika 2 Corinthians 5 verses 18, 19. Bwana asifiwe sana. Kiendelea ukisoma hapo hiyo mistari utakuta kuna mahali nasema ya kwamba maana sisi tumepewa hiyo karama ya upatanishi. Kwa hivyo mimi na wewe ni kweli tumekuwa assigned tuwe na mambo ya upatanishi, lakini nasema ya kwamba lakini kuna wengine wamepewa level ya juu zaidi. Hiyo inakuwa ni area yao ya kazi, hiyo inakuwa ni area yao ya mwito. Huo ni mwito ambao umewekwa ndani yao na wamekita mizizi upande huo, na wanapofanya hiyo wanasikia amani, na wakipata watu wamekosana kwao hawana amani. Na Ngine nikiendelea ni nimetumia jina tu to save others, yani ni kama mwokozi au mkombozi. Amen. Watu wamekwama kwa mambo, lakini wewe unajisacrifice. Kuna kitu Mungu amekuasaini ndani yako ili ukaweza kusimama kwenye hiyo nafasi. Na asubuhi ya leo nilikuwa nataka tumwangalie mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Samsoni. Samsoni katika kitabu cha Judges au Waamuzi mlango wa 6, mlango wa 16. Na jambo ambalo nimesema ni ya kwamba unapowekwa kwenye utumishi au maeneo ya wito wa jinsi hiyo, upande ule mwingine hutokea watu wa kukuvunja moyo, hutokea watu wa kukumaliza katika hiyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Maana mimi nakumbuka wakati mmoja hata tukiwa wakati Reverend Mwaura alikuwa mchungaji wetu, mimi nilipookoka nilipenda sana kujitolea sana sana sana, na mchungaji akanipenda na akawa amenileta karibu sana. So mara nyingi akienda huduma tulikuwa tunaenda na yeye. Na nikakuta ndugu mmoja akaniambia, wakati huo alikuwa ananijua Baba Mwangi, Baba Mwangi, acha nikwambie, huyu Pastor Mwaura atakutumia vibaya sana, kwani hajui wewe uko kazini. Na kweli nikasikia hiyo maneno kama ni ya kweli. Hata siku moja nikaona Pastor Mwaura ameniita tuende mahali, nikazunguka zunguka hivi, nikakaa, baadaye nikamwona akija. Sasa nilipomwona akija, kwanza nasikia hasira zimepanda, kwa sababu kuna mbegu chafu nimepandwa ndani yangu, kumbe ni ya kunimaliza, kwa sababu yule hana mzigo kama vile mimi niko na mzigo. Kumbe kuna kitu Mungu ameachilia ndani yangu, na mchungaji ameona nataka ifanyiwe kazi. Na ni kweli mchungaji akaja mpaka mahali nilikuwa. Kitu kizuri ni ya kwamba tuliposalimiana nikasikia ule uchafu umeondoka, na nikaungana na mchungaji na tukaenda mahali tulikuwa tunaenda. Bwana asifiwe sana. So ndio ninasema ya kwamba unaweza ukanyonywa na ukamalizwa kile Mungu ameweka ndani yako. Ndivyo anasema ya kwamba it is good tukaweze kukilinda. Ndipo nalete jambo hili la ndugu yetu ambaye anaitwa Samson. Zote tunaelewa kisa cha Samson, na nilikuwa nataka tusome katika kitabu cha Judges. That is Judges chapter 16. Judges chapter 16. Aha. Tumefika Judges. Nisomee verse 1 na 2 na 3. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi nitaka kwanza tupate hicho kisa ya kwamba Samsoni hakuwa tu mtu wa kawaida, kwamba kuna nguvu alikuwa amebeba za kipekee. Kuna level Mungu amekuwa amemweka kwa sababu ya kazi ya kukomboa wana wa Israeli mikononi wa Midiani, wa Filisti. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma pale katika chapter 15, ukija kumalizia chapter 15 inaelezea wakati Samsoni amekabiliana na Wafilisti, na Biblia inasema ya kwamba na aliweza kupata mfupa wa punda na akapiga wanaume 1,000.
Kwa huo mfupa moja. Basi kwake ikawa ni mtu ambaye amebeba nguvu ambayo ni extra. Haleluya. So ndipo nasema ya kwamba ile neema Mungu amekupatia ni ya kwamba ni nguvu extra umebeba, na hiyo ndio inataka ipunguzwe. Na huyu pia ako na hiyo nguvu ambayo sio ya kawaida. So ameua wanaume 1000. Na kwa sababu ya kufanya hivyo, so alipokuja na akapanda hapo mahali ambapo panaitwa Gaza, na watu wakasikia yuko pale, wakajua pana, huyu jamaa lazima tumshughulikie. Ikipambazuka asubuhi tunamkamata na tunamuua. Lakini nashukuru kwa sababu kwa njia za kiungu yeye akapata ufunuo, akaamua kukimbia usiku. Na Biblia inaelezea kwamba Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba huyu jamaa alikuwa tishio sana, kwa sababu sasa Biblia inasema ya kwamba sasa huo usiku pia kwenye malango ya ule mji kulikuwa na malango nzito sana, gate ya kulinda mji haikuwa ni kitu imetengenezwa na miti ya mikonge, sio kitu ambacho kimechanganywa na vitu vya mbao mbao, lazima zilikuwa ni chuma zile ambazo zinaaminika, maana inalinda mji. Lakini Biblia inasema ya kwamba akang'oa hiyo gate na akang'oa mpaka na vyuma vyake, mpaka na vifaa, mnaita mimo hiyo, the frames, mpaka hizo akang'oa. Na akasema, Biblia inasema kwamba akakimbia nazo usiku, akaenda mpaka nafikiri kule mlima wa Rusesia, akapanda juu ya mlima kule juu, hakuiweka hapo chini, alipanda nao mpaka juu ya mlima. Hii ni kudhihirisha ya kwamba kile nimebeba. Bwana asifiwe sana. So ni kama anaongezea uzito ya uoga kwa wale wapendwa. Na wale jamaa wakafika wakaona sasa huyu mtu anataka ashughulikiwe kwa njia nyingine, maana huyu jamaa tukienda naye, tukienda kichwa kichwa, huyu atatumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye kuna kitu special amebeba. Maana kama amepiga wanaume 1000, sasa hapa ameng'oa gate ambayo inahitaji wanaume labda kama 100 waweze kuing'oa. Na siku nyingine tumesikia kwamba amechoma ngano ya Wafilisti, amefunga bweha 300 mikia, zikaenda zikachoma ngano ya Wafilisti. Ukisoma mlango wa 14 inasema ya kwamba Samsoni alikutana na simba, akakamata simba, akararua, akaua. So mtu huyu sifa yake ilikuwa inatishia sana. Bwana asifiwe sana. Na akahangaisha hawa maadui zake, watu ambao walikuwa ni maadui wa wana wa Israeli. So Samsoni amewekwa, Biblia inasema ya kwamba alikuwa mnadhiri wa Mungu, amepewa uwezo wa kipekee usio wa kawaida ili aokoe wana wa Israeli kwenye mikono ya Wafilisti. Kwa hivyo Wafilisti ya kwamba walikuwa wametesa wana wa Israeli kwa miaka mingi, na ndipo Mungu akatafuta mtu ambaye anaweza akawakomboa, na akaona ya kwamba ili kufanya kazi hii hahitaji mtu ambaye ako katika level ya kawaida, the average power. Hallelujah. Ilihitaji nguvu zisizo za kawaida ili kazi iweze kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba akakutana na mwanamke ambaye anaitwa Delila. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokutana na huyu mwanamke, maana tutaelewa hadithi zile, ni ya kwamba watu wale wakuu wa Wafilisti waliketi kikao na wakaona mtu huyu ni lazima tukabiliane na yeye. So ninasema ya kwamba kuna vikao huwa unakaliwa kwa sababu kuna kitu uko nayo, kuna extra mile umeenda. Kuna watu wanaona ya kwamba umeanza kuwaacha. Kuna watu wanaona ya kwamba unakuwa na ushindi mkubwa. Watu wanaona ya kwamba kila siku ni kama kunakuwa na ushuhuda wako. Kwa hivyo unaketiwa kikao ujulikane. Bwana asifiwe sana. Jambo moja ni ijulikane chanzo au siri ya nguvu yako ni nini. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo linatafutwa. Siri yako ni nini? The secret of your strength. The source of your strength. Hiyo ndio huwa inatakikana ijue. Na jambo la pili ni wajue ya kwamba basi tukishajua hizi nguvu tutazitoaje? Na tukisha kunyang'anya tukuondoe katika hiyo maeneo, pia tutakuweka wapi? Maana kazi ya shetani kuiba, kuua na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. So kile kilifanyika ni ya kwamba wakaona tumpatie mwanamke ambaye tumeona kama huwa wanashirikiana, ambaye anaitwa Delila. Delila akaitwa na wale wazee. Maana anayetafutwa Na mtu ambaye anaweza kukuangamiza na kukumaliza ni mtu aliye karibu na wewe. Anaweza akatumiwa mtu aliye karibu na wewe, au yule aliye karibu na wewe anaweza kuwa na roho pia ya kukumaliza na akaanza kukumaliza, maana kwake yeye kuna wepesi mwingi, maana kuna mambo mengi umemwamini. Na ndipo wakamwahidi pesa ya kwamba tutakupa pesa. Na pale tukisoma mstari wa 7, Biblia inasema hivi, wacha nisome mstari wa 7. Biblia inasema Samsoni so ameitwa na Delila na akawa ni jaribu la kwanza. Hii ni jaribu ya kwanza alipofungwa na zile kamba. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba bichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Bwana asifiwe sana. So hapo kuna jia kitu anasema ya kwamba sasa mimi nikifungwa hivyo basi mimi nitakuwa dhaifu na nitakuwa wa kawaida. Amina. So anamaanisha kwamba nikifungwa hivyo nitakuwa mtu wa kawaida na mdhaifu kama wanadamu wengine wowote, which means hata yeye anadhihirisha kwamba kuna extra power ambao anatembea nazo. So yeye hayuko katika kiwango cha kawaida. So ile level ameenda ni kwa sababu kuna neema Mungu amempatia ya kutembea katika huo upeo wa juu. Praise the name of the Lord. Na ndipo hao wamejua kuna kitu amebeba. So kitu hiki ndio kinatafutwa, maana tukikipata tutakuwa tumekumaliza. Bwana asifiwe sana. So nasema ya kwamba kuna maneno saa zingine utarushiwa ya kukuvunja moyo, ya kukumaliza. Saa ingine unawekewa mitego. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wachungaji wengine hata huwa wanawekewa mitego. Mchungaji mmoja alikuwa akishuhudia, anasema vile aliwekewa mtego ya kwamba kuna mwanamke kumbe alikuwa anamuida mchungaji pale kanisani, na alipoona hawezi kumpata mchungaji, nafikiri alikuwa sijui ni single mother, kitu kama hiyo, na alikuwa ni mtu ana uwezo wa kifedha. Na siku moja akatafuta kila mbinu amkaribishe mchungaji kwake, na mchungaji kwa sababu vile alikuwa amemwamini yule mama, na akaona vile namuona, naona huyu mama ameokoka sana, na naona hawezi kuwa na sababu yote. Sasa yeye akasahau zile pastoral ethics, so yeye akaenda. So alipoenda na kuingia, story ikawa inaelezea kwamba yule mama, mchungaji alipoingia, yule mama akafunga mlango. Kumbe yule mama amejifunga tu kaleso, kaleso peke yake. Na baadaye akamwambia yule mchungaji ya kwamba siku zote nimekuwa nikikuhitaji sana. Sasa unajua huyu ni shetani anataka kutumia huyu mama ili amalize huyu mchungaji. So mchungaji akaangalia akaona sasa hapa ni pabaya, maana mama amemwambia ukipiga duru, ukianza kung'ang'ana kutoka, mimi nitapiga duru niseme ulikuwa unanishika kwa nguvu. Mchungaji akaangalia hapa akaona kweli hapa pamekuwa pabaya. Na nashukuru kwa sababu Mungu alimpatia akawa na hekima, na ikawa ya kwamba akaangalia ile njia anaweza kupotea nayo, akamwambia yule mama, akamwambia basi fanya hivi, umefanya vizuri, lakini ninaomba tupange mipango hii wakati mwingine. So tufanye hivi, wewe vaa nguo vizuri, kwa sababu hata mke wangu nimemwacha hapa nyuma, nikiwa nimemwambia ninakuja kwako. So tumekuja na yeye, ni vile nimemwacha akiongea na mama mwingine. So ninaomba uvae nguo, asije akatukuta tumejifungia ndani na huna nguo vizuri. So yule mama akaingia kule bedroom kwenda kuvaa nguo vizuri. Alipoingia tu bedroom, naye mchungaji akachomoka na akaenda, akawa amejiokoa. So ninasema ya kwamba kile uko nacho kina uwezo wa kutafutwa kila mbinu, kama vile Samsoni ametafutwa. Yaani unashangaa ya kwamba ni mtu ako na uwezo wa kuua hata simba na nini, lakini kumbe kuna maeneo, maana kumbe mwanadamu hata kama ako na hiyo sehemu ako strong, inaweza kuwa kwamba kuna weakness yake iko mahali. Bwana asifiwe sana. Na ili umalizwe ile iko juu, unatafutiwa mahali ambapo uko weak, ili ukamatiwe hapo uanze kuteremshwa chini. So nasema ya kwamba be at watch. Bwana asifiwe sana. Geukia jirani yako mwambie be at watch. Mwambie fungua macho. Bwana asifiwe sana. Na unatumia this. So saa zingine mimi nasema ya kwamba hata saa zingine tunapojieleza, usiongee sana, usijianike sana. Haleluya. So huyu jamaa ameelezea kila anaweza fanywa, lakini kumbe na yeye alikuwa anajaribu kuchenga chenga huyu mwanamke.
Na hiyo haikufaulu. Msichana akamuuliza tena, na huyu ndugu akajibu tena, mstari wa 10. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakujafanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu. Nitakuwa dhaifu kuwa kama wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. So bado anasisitiza, lakini nataka niingie ile pointi ya pale, pointi ya mwisho. Wacha niingie mstari wa 15. Mstari wa 15 unasema hivi. Naye 15, 15, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Praise the name of the Lord. So amejaribu kumficha hizo safari tatu, lakini sasa tusikie safari ya nne. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku ya na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipo, so Samsoni amesisitizwa na huyu mwanamke mpaka anasikia sasa, anasikia kwamba amemalizika, maana alijua kwamba mwanaume, najua wanaume wanasema wanawake hawana akili, si huwa wanasema hivyo, lakini imejulikana ya kwamba hata wale waizi sugu wakitaka kushikwa vizuri wanatumiwa mwanamke mahali na anakuwa ni rahisi kushikwa. Hata shetani alijua ya kwamba Mungu alisema hili tunda lisiliwe. Mwanaume alikuwa ameambiwa hiyo maneno, akajua kwamba nikipitia kwanza kwa mwanaume hii game haitafaulu. So kwanza itabidi nipitie kwa mama, nikishamwahi mama, mzee kumkamata ni ngumu, ni rahisi sana. Hata shetani anajua hivyo. Bwana tusaidie sana. So hao walijua ya kwamba tukimpata, so naona ya kwamba huyu mama vile amefika mpaka analialia, anatoa hata makamasi, anajipanguza. Huyu ndugu akasikia kuumia ndani yake, anaona hapana, hii sasa ninavyofanya sio sawa, huyu msichana ninamtesa sana. Akaanza kumhurumia yule msichana, ndipo akaanza kutoa siri zake. Ndipo alipomwambia yote. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu mtumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti wakaja. Njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele na kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. So ile neema alikuwa anafanya kazi nao ikaondoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku zingine na kujinyoosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shamba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele za kichwa zikaanza kumea tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado niko katika ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Samsoni alipewa extra power ya kupigana na Wafilisti ili akaweze kuokoa wana wa Israeli. Bwana niseme ya kwamba hicho Mungu ameweka ndani yako sio kwa ajili yako tu, lakini kwa sababu ya community, sababu ya watu wa familia, kwa sababu ya watu ambao wanakuzingira, na pengine ni kwa sababu ya huduma kama hii. Na mpendwa huyu alipovurugwa na akajulikana, Udhaifu wake. Huyo mwanamke akajua kwamba huyu mtu amejulikana ya kwamba anapenda wanawake sana. Maana hata ukisoma chapter 15 kuna mahali nasema ya kwamba alikuwa na kahaba fulani. Kuna kahaba alikuwa naye. So alijulikana ya kwamba ni mtu ambaye ni wa kukimbizana na skirts sana. Hiyo kidogo upande huo alikuwa na, hata kama anangoa. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri wapendwa tuelewe ya kwamba Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ndiye anatupa uwezo wa kuweza kuenda another extra mile. Na kuna uwezekano mkubwa hata ukakuta kwamba mtu hata anaombea watu wanaamka, watu wagonjwa, mapepo inawaasha, na asipokuwa mwangalifu kuna uwezekano akapitiwa katika upande mwingine na akawekwa kwenye jaribu akaanguka, na akianguka kwa hii inamaliza hata hii kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni ya kwamba ye kwa upande wa kujizuia mambo ya mwili kwake alikuwa na shida, ijapokuwa he was a mighty man of war, alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, hakuwa mtu hivi hivi. Alikuwa hata hanyolewi nywele ili akaweze kuhifadhi uwezo huo wa Mungu ambao amebeba, na kupitia hiyo alifanya mambo makubwa. Lakini upande huu mwingine shetani alijua kwamba ili nikaweze, maana tukienda kichwa kichwa huyu mtu hatumwezi, so ni lazima tuende upande mwingine tujue udhaifu wake uko wapi. So hata walijua kwamba tukimwangusha katika uzinifu yeye atakuwa ameishiwa na nguvu, Mungu atamuondokea. Haleluya! Maana alishindwa kuhifadhi kile ambacho ni cha Mungu. Na ndipo nasema ya kwamba saa zingine ni vizuri ukaweze kujua kuhifadhi siri za maisha yako. Amen. Don't give yourself even to the last bullet. Kuna risasi mtu huwa anafisha na anasema ya kwamba sasa nguvu yangu iko hapa, hii hata kama ni nini. Na wale ambao tumekuwa hizo siku za zamani wakati wa mama zetu, ni ya kwamba mahindi ingekauka na iwe ni ya kwamba ni kuwekwa kwa store, kuna ingine ilikuwa inaning'inizwa juu ya jiko pale, inapigwa tu na moshi hiyo, hata kama mtalala na njaa, mtalala na njaa ikiwa pale, maana najua kwamba ile ikienda basi hata kesho yenu haimo, maana najua kwamba hiyo amehifadhi kama mbegu. Bwana asifiwe sana. Hiyo impe nguvu kwa sababu ya hizo siku ziko mbele. So Samsoni hakujua kuhifadhi hii siri, bali yeye alijianika na akasema siri ya nguvu yake mahali ziko. Na Biblia inasema ya kwamba basi akanyolewa nywele, na aliponyolewa nguvu zake zikaondoka. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akamuondokea. So Mungu anaweza akaondokea mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So kila Mungu amekupatia ni vizuri ukaweze kukilinda, ni vizuri ukaweze kukihifadhi ili kisije kikachukuliwa. Haleluya. Shetani asikitafute na akakutatiza na ukakuta kwamba umejiachilia na shetani anaanza kushambulia. So niseme hivi, ni ya kwamba ni vizuri ukaweze, nisemeje, ukaweze kulinda mipaka yako. Amen. So unajua ya kwamba mimi hata kama ni kuongea, hata Samson hivyo ndivyo amesema ya kwamba hata kama nitaongea mambo mengine, lakini hii swala la nywele kunyolewa hiyo sitasema. Lakini shida ni ya kwamba alipita mipaka. Na mimi nikwambia kwamba katika Biblia kuna shida katika kupita mipaka. Haleluya. Ukipita mipaka, ukisongeza hata mpaka, zile boundaries ambazo zimewekwa katika Biblia imekataliwa. Si nisome Proverbs 22 and verses number 28. Nafikiria kwamba hiyo itakuwa kifungo changu cha mwisho. Proverbs au Methali 22 na mstari wake wa 28. Biblia inasema hivi ya kwamba usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi sana imeongelewa kuhusu mpaka, lakini ninataka kuleta point hii ya kwamba hata Biblia, hata katika mambo ya asilia inazuia sana mtu kupita mipaka. So hata unapoongea na kuongea siri zako, angalia, au kuongea mambo yako, Angalia, kuna mambo ya kuhifadhi, kuna mambo ambayo stahili kuongea. Amina. So mimi nasema ya kwamba linda sana kile ulicho nacho. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na ni vizuri mpendo ukaweze kukilinda. Ujua kwamba mimi hata katika hii kanisa Mungu amenipa nafasi ya uombezi. Katika hii kanisa Mungu amenipa nafasi hiyo ya compassionate. Katika hii kanisa Mungu amenipa nafasi ya giving. Katika hii kanisa, yani usia kwamba kuna kitu you have that something extra, wacha uifanyishe kazi, maana hiyo ndio itakupatia credit. Hiyo ndio inasababisha unamuhifadhi Mungu ndani yako. Maana Samsoni alipofanya lile kosa ni ya kwamba Mungu alimuondokea. So unaweza ukasababisha Mungu akakuondokea, maana kile amekudhaminia na amekupatia bado hujaweza kukihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. So naamini ya kwamba hatutakuwa kama Samsoni. Ametembea katika ushindi mkubwa. Taifa la Wafilisti linamuogopa. Lakini mwishowe anakuja kuangushwa tu na msichana. Msichana tu wa pale kijijini. Maneno, those enticing words, ikawekwa ndani ya masikio yake. Masikio ikawa inalia ti. Akasikia kwamba sasa hii imekuwa too much. Ndipo anajipeana, amefika mahali anashindwa kujizuia. Anajaribu kubalance, ni lipi niseme hili au nisiseme? Kwa sababu naamini ya kwamba lazima kulikuwa na sauti ilikuwa inamwambia kwamba usiseme hii siri. Ndio maana safari ya kwanza akasema uongo ili kumkipu yule msichana busy. Akasema uongo maana kuna sauti inamkanya. Ndio akaingia katika raudi ya pili, akaulizwa, akasema hapana, mkinifunga sijui mikono na vitu ambao hajawahi kufunga kitu chochote ambao ni bishi, mimi nitakuwa mdhaifu, sitakuwa na nguvu tena. So anajaribu kubuy time ili apoteze hii story. Lakini naye msichana ni nani? Maana shetani halali ya kwamba anaona ya kwamba hata kama sijafaulu hii, anarudi tena, anarudi safari ya tatu, anaona bado, anamuingiza mpaka safari ya nne. Maana msichana kuna maneno anaendelea akiongezea katika statement ya kwanza na statement ya mwisho haziko sawa. Kuna maneno ameongea, ameongeza uzito. Maneno yale akamsukuma Samsoni ndani yake, akashindwa kujizuia mpaka akaona ya kwamba sasa si niseme tu, kwani iko nini? Lakini hakujua kwamba huo ndio mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa amemweka atembee katika ushindi baada ya ushindi kwa ajili ya wana wa Israeli. Ijapokuwa tukisoma Biblia inasema ya kwamba nywele zilikuwa tena na akapokea zile nguvu tena, akawa na nguvu. Lakini Biblia inasema ya kwamba alitumiwa vibaya hata kusaga ngano, maana kilicho ndani yako kinapotolewa, macho yametolewa, nguvu zimetolewa. The next thing, na vile nimesema ya kwamba adui hutafuta ajue siri ya nguvu zako. Kwa hivyo ikajulikana siri ya nguvu zake ni nini, iko kwenye nywele. Basi na hii tutaitoaje? Tutaitoa kwa kulazwa kwenye mapaja ya yule mama. Akichalazwa itakuwa ni rahisi kuita mtu naje anyoe. Basi tukichanyoa, maana tumemaliza nguvu, the next ni nini? Next ni kumfunga na kumweka kwenye gereza awe mtumwa. Sasa ataishi akiwa mtumwa, atatutumikia. Bwana asifiwe sana. It comes at point that people misuse you. People take advantage of you. Wao wanamtumia katika kusaga ngano. Yeye hakuitwa mambo ya kusagia Wafilisti ngano. Yeye aliitwa afanye kazi ya kuangamiza. Lakini sasa anatumiwa na wao kwa faida yao badala ya kuangamiza, kwa sababu alishindwa kuelewa kulinda kile ambacho kiko ndani. Angalia, ili kile kiko ndani usije ukakiachilia na ukaanza kutumiwa vibaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba tuitikie ule mwito Mungu ameweka ndani yetu, na Mungu akubariki sana. Amen. Naomba tusimame. Haleluya. Amen. Sijui wangapi tumebarikiwa. Haleluya. Baba wetu, nakushukuru kwa nafasi na kwa uaminifu wako na neno ambalo tumelipokea mchana wa leo. Bwana, likafanyike kuwa nguzo na nguvu katika maisha yetu. Tupatie neema ya kufanya kile umeweka ndani yetu. Bwana, tusipoteze nafasi yetu kama Samsoni, bali naomba ya kwamba Wale umewapatia grace Baba kwa sababu ya prayers, wacha Bwana ukainue hicho kipawa ndani yao. Wale umewapatia kwa sababu ya kuwa na hiyo compassion, Baba naomba ukafanya kazi ndani ya wapendwa wale. Na wale Bwana umewajalia neema kwa sababu ya utoaji au giving, Baba ninaweka mikononi mwako. Wale umeweka Baba kwa sababu as peacemakers, Lord, I am praying that God, you increase that grace in the name of Jesus Christ. Wale umeweka kwa sababu ya kuokoa wengine, Baba naomba ukaweze kuinua hicho kiwango. Na moja Baba amewekwa kwa sababu ya kuokoa familia yao katika mambo ambayo familia inayopitia, ili akaondoe aibu, ukamuinue hata katika uwezo wa kifedha, ili aondoe katika aibu katika nyumba yao Bwana, ili akaweze kuokoa familia yao kuitoa katika aibu. Ninamwombea mpendwa huyo katika jina la Yesu Kristo, Bwana ukamtie nguvu Baba, na hata katika vipawa vingine Mungu wetu ambao umeachilia katikati ya watu, Bwana naomba zikaweze kukua. Roho wa Bwana akazitia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakuheshimu na tunakuabudu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Basi Mungu awabariki.